Story na Msati Chamtungi. Msati Chamtungi,
Mm.
tunakujua au baadhi tunakufahamu kwa kazi yako. Hebu tuelezee kiufupi maisha yako yalipotokea na mpaka sasa uko wapi?
Bana, maisha yangu walipotokea, mimi ni fundi cherehani, mshonaji mzuri wa kike na wa kiume. Ndio kazi yangu ambayo mimi nimetokea, lakini pia na uwezo wa kufanya kazi za kompyuta kwa sababu nilizitumia muda mrefu sana, na huko nyuma niliwahi kumiliki hata mabanda ya video. Hizo ndio shughuli zangu ambazo mimi nilikuwa nafanya kabla ya maigizo. Lakini pia baada ya kufanya hizo kazi za kurekebisha CD, mabanda ya video, ikanipa waraka wa kupea moyo wangu niigize. Lakini nikafanya kazi nyingi sana, unaona, mpaka Kariakoo niliweza kupeleka CD zangu pale, eh? Nikapeleka nikauzauza, lakini bado nikawa sijafikia pale malengo ambayo mimi nataka. Kina Mpai wananifahamu wa Kariakoo, kina Junior wananifahamu wa Kariakoo.
Sawa, umeniambia kwamba wewe ni fundi ambaye unaishona nguo za design zote. Kitu gani ambacho kilichokushawishi wewe mpaka uache kazi ya ufundi wa kushona mpaka uingie kwenye sanaa? Kitu gani kikubwa ambacho kilichokushawishi?
Hapana, nilijiona tu na kipaji cha kuigiza, kwa hiyo nikaona kisiwe mbali na mimi, nikawa nashona huku naigiza, lakini hatimaye wakaja kunikuta watu ninachokifanya kipo vizuri na naweza, na ndio maana nikapata kufika kwa Chumvi Nyingi.
Ulijiona kwamba unaigiza au una kipaji cha kuigiza. Alikuaminisha nani kama wewe sanaa ambayo unaigiza una talenti nayo?
Sawa sawa, ilikuwa vizuri sana kijana kuniuliza swali hilo. Mimi nilikuwa nafanya kwanza mwenyewe binafsi, nikiwa na nyumbani nafanya maigizo yangu kutumia simu, nikajifikiria, nikaona hapana, hivi kweli mi naweza? Nikawa nafanya kwenye makundi ya mtaani. Mimi pale Kokoto nilikuwepo, Kaole kule niliwahi kufika, unaona sehemu tofauti tofauti, kujihakikishia kwamba je, naweza. Mule ndo walipoanza kunipa moyo kuonekana mimi naweza. Baada ya kufika mule kufanya yale wanafundisha kwenye makundi, nikajiona kumbe naweza kweli, na ndipo nikaifanyia nia na nguvu ili nifike malengo yangu ya kuigiza.
Sawa, kwamba umefikia mtaani na watu mtaani walikuigiza, kwamba ulipitia kwenye makundi au kukuaminisha kwamba wewe sanaa unaijua. Ila mimi natumaini kwamba mwanzo wa safari ya sanaa kuna vitu vingi ambavyo watu wanapitia. Hata wasanii wakubwa tunawaona kina Chumvi Nyingi, Ken, tuna wasanii tofauti tofauti. Hapo mwanzo wanapotokea huko chini kwamba kuna vipengele vingi wanapitia, kwamba wanafanya sanaa, sanaa sio kitu, sanaa ni ngumu, au santi moja watu wanafika mbali zaidi, kwamba watu wanafanya sanaa kwa ajili ya umalaya. So wewe hivyo vitu ulipitia changamoto gani mpaka ukaamua kuingia moja kwa moja kwenye sanaa? Kwa sababu sanaa ina vitu vingi. Unapoanza kwenye sanaa, natumaini baadhi hata wazee wengine mtaani kwamba wanawazuia watoto wao kufanya kazi ya sanaa, na inaonekana ile kazi ni ya kiuni.